Katika kiwanda kimoja kilichopo mjini Dar es Salaam, wafanyakazi hao wanafanya kazi kwa bidii kutengeneza vifaa vya kufunika uso kwa kutumia chupa za plastiki. Inachukua chini ya dakika 3 kutengeneza kifaa kimoja na inagharimu karibu $1. Kabla ya janga hili, kampuni ya Zaidi Recyclers ilijipatia faida ya takriban dola 37,000 kwa mwezi kutokana na ukusanyaji na usindikaji wa taka za karatasi ambazo zingeuzwa kwa kampuni za ndani na nje ya nchi, hasa makampuni ya karatasi huko China na India. Mwanzilishi wake Allen Kimambo aliacha kazi yake huko Unilever Tea Tanzania mnamo mwaka 2018 kabla aingie kwenye kuchakata taka za karatasi.
We were supposed to export some of the material very earlier, maybe February or March.
Tulitakiwa kusafirisha baadhi ya bidhaa zetu mapema Februari au Machi, lakini hatukuweza kufanya hivyo kwa sababu ya kufungwa kwa shughuli.
We were supposed to export some of the material very earlier, maybe February or March, but we couldn't do that just the lockdown.
Kwa mfano, mteja wetu nchini India, ambako nchi hiyo ilikuwa imefunga kabisa shughuli zake.
Our customer in India,
Shukrani kwa watengenezaji wa vikinga uso hivi vya plastiki, kampuni imeweza kubakisha kazini wafanyakazi wake wote 38.
We have encountered extra cost whereby some of the critical employees, we are providing them with extra transport so that they would not come to the contact many people so that
Tumekumbana na gharama za ziada. Baadhi ya wafanyakazi muhimu tunawapa usafiri wa ziada ili wasiwe karibu sana na watu wengi ili operesheni ziende vizuri.
Kampuni ya Zaidi imeungana pamoja na chama cha kuchakata taka za karatasi na plastiki Tanzania ili kutengeneza vikinga uso ambavyo vinauzwa kwa karibu $2 kila moja.
So far we are capable of making more than 1,000 units a day, and so far we have made more than 6,000 units.
Kufikia sasa tuna uwezo wa kutengeneza vifaa zaidi ya 1,000 kwa siku. Hadi sasa tumeshatengeneza na kusambaza 6,000 ambavyo ni sawa na dola 10,000 kwa muda wa mwezi mmoja tu.
Actually, we have made and distributed more than 6,000 units, equivalent to 10,000.
Wakati huo huo, biashara hii inaendelea kupokea oda mpya kutoka kwenye hospitali na vituo vya afya kote nchini Tanzania. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.